Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za watu wengine kwamba tushikamane sana katika malezi, kwani malezi ndio kila kitu katika jamii yetu tuliokuwa nayo sasa hivi. Ukimlea mtoto wa kiume vizuri atakwenda kuusimamisha Uislamu na kutengeneza familia ya Kiislamu. Ukimlea mtoto wa kike vizuri atakwenda kuusimamisha Uislamu na kwenda kuanzisha familia ya Kiislamu. Kwani katika malezi jamii kubwa inachukua kwamba ni jukumu la mama peke yake, lakini kiuhalisia kwamba malezi wanatakiwa washikamane baba na mama. Tuangalie na wa mitume waliotangulia, tuangalie tumehusiwa vipi katika Qur'ani jinsi ya kulea, tufuatishe mwenendo huo. Hakuna watoto walioshindikana, hakuna watoto wa siku hizi. Yaani hakuna baba anayeitwa baba wa sasa hivi. Wote wa baba wana majina yao. Ni sisi wazazi tumefeli katika kulea. Kwa hiyo turudi nyuma, tumekosea wapi? Turudi nyuma, walikuwa waja wema wanalea vipi watoto zao, na sisi tulee vile. Kwa sababu sasa hivi imekuwa mtihani mzito mzito mkubwa kuhusiana na malezi. Watoto wanaonekana wameshindikanika, lakini sisi wazazi ndio chanzo na chachu cha hawa watoto kupotoka. Kwa hiyo katika kulea tuliangalie hili toka mtoto anavyochagua uchumba kati ya mume na mke, toka mtoto yuko tumboni, toka mtoto anavyozaliwa, tunamwandaaje mpaka kuja kufikia utu uzima wake. Lakini tukikosea msingi huku chini, basi tunakuwa tumeharibu kila kitu. Mwenyezi Mungu atusaidie na atufanyie wepesi, hali ya kuwa tukizidi kuwaombea dua watoto wetu kila siku, kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila jioni anashika kichwa wajukuu zake na kuwasomea dua. Lakini sisi hatuna muda huo siku hizi, watoto hatuwaombei dua, watoto hatuwafundishi misingi ya kifiqhi katika dua mbalimbali. Matokeo yake wanakumbwa na mambo mengi, inakuwa kama vile unastaajabu huyu mtoto imekuwaje au ana tatizo gani, lakini sababu na chanzo ni sisi wazazi. Turudi nyuma na tutafakari sana kuhusiana na malezi. Allah atatufanyia wepesi tutakapokuwa tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, kuwaombea dua, kuwafanyia visomo na kadhalika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.